Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana kuhusu swala ya usiku, swala ambayo inapatikana wakati wote wa maisha yetu, iwe Ramadhani au baada ya Ramadhani. Mtu anatakiwa amke kuswali usiku, lakini kuna hii tarawih baada ya Ramadhani haipo, lakini wengi wakishashiba iftari wanadharau kuswali tarawih. Hebu tuzione fadhila zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, man kama Ramadhan, yule atakayesimama kwa ajili ya kuswali usiku katika mwezi wa Ramadhani, imana wahtisaba, akiwa na imani na matarajio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyu atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Kwa maana madhambi yako madogo madogo yote yatafutwa, makubwa mpaka ufanye toba. Kwa hivyo hii ni nafasi adhimu. Kwa nini tuache mimi na wewe kwenda kuswali tarawehe wakati itakuwa ni sababu au qiyamul layl? Kama waweza kwenda msikitini nenda, kama uwezi swali nyumbani, lakini usiache kuswali qiyamul layl katika mwezi wa Ramadhani ukazikosa fadhila hizi. Lakini kuna tahadhari nitaka kutoa katika hadithi iliyopokelewa na Abi Dharr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man kama ma'al imami, yule atakayesimama kuswali pamoja na imamu. Yani wewe umekwenda msikitini, watu wanaswali tarawih, ukajiunga na imamu ukaswali naye hata yansarifa, mpaka ikafika mwisho wa ile swala, umeswali na imamu mpaka mwisho wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutiba lahu qiyamul layl, anaandikiwa kwamba mtu huyu ameswali qiyamul layl, ameswali swala ya usiku. Ndugu zangu katika imani, wako watu wanajikosesha fadhila hii. Mtu anaingia msikitini, yeye hataki kuswali raka 20, msikiti wa swali raka 20, akimaliza 8 atoka. Kitendo kile kinakufanya unakosa fadhila za kuandikiwa umeswali usiku kucha, swala za usiku. Ikiwa we huwezi kuswali raka 20, unataka kuswali 8, tafuta msikiti wa raka 8. Na baadhi wanaswali lakini ikifika wakati wa witri wanatoka. Nani amekwambia witri usiswali na imamu? Kuswali na imamu kuna fadhila. Swali na imamu. Kama wewe unataka kuswali swala zako za usiku, inuka swali swala za usiku, witri umeshaswali, inaruhusiwa kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichosema, amesema la witrani fil layl, hakuna witri mbili kuswaliwa kwa usiku mmoja. Kwa hiyo ni kwamba wewe ukiamka usiku utaswali qiyamul layl, umemaliza. La wataka kuswali witri usiku, wanawachuoni wamejuzisha kuivunja witri. Unaivunjaje? Imamu anaposwali pale msikitini, ile witri akipiga salamu, inuka wewe ongeza moja, utakuwa umeswali rakaa mbili za sunna, lakini utakuwa umepata kuswali na imamu. Hii ndio nafasi nzuri ambayo usiache kuitumia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusimama kuswali usiku, na Allah atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.